Ana Meena.
Ana?
Meena.
Meena, eh?
Yeah.
Sawa. Hongereni sana, naona leo mnazindua duka jipya.
Ya, asante, tunashukuru.
Sawa, tumeangalia bei za viatu hapo ni 20 mpaka 40, sendo ni 15,000. Unahisi kwa wakazi wa Dodoma hii bei ni sahihi?
Ya, ni saini ya kawaida. Inawafaa, yani wanaweza kuiafford. Kwa hiyo haina shida.
Okay. Kwa ujio wa duka unahisi vitu gani vitabadilika Dodoma?
Muonekano wa wakazi wa Dodoma watapendeza kwa sababu watakuwa wanavaa vitu vizuri vyenye quality na ubora mzuri kabisa.
Okay. Zamani bei ya viatu ilikuwaje?
Kwa Dodoma 15, 20, 30 mpaka 50, 70, inategemeana na aina ya kiatu.
Kwa hiyo unahisi hii bei ya sasa hivi ina deserve watu, inastahili kabisa watu wa Dodoma?
Ya, inastahili, ni nzuri, ni ya kawaida kwa kweli.
Ni nzuri.
Ndio.
Wewe ni mfanyakazi wa Bigi.
Ndio.
Ni vizuri kwa sababu naona hata bei kidogo ni rahisi. Ukiangalia mfano na maduka ya huku mtaani mtaani huku, bei yake kidogo ipo juu. Lakini naona hapa bei ya mwisho kabisa ni 40,000 na imani ni viatu ni vizuri.
Yeah.
Naam.
Okay, sawa. Kwa hiyo wana mtawaka.
Ya, toka lazima. Vijana wanapenda kupendeza.
Unatamani kuchukua hata pea ngapi za viatu?
Of course, nyingi tu.
Sawa, Mzee Mahmud.
Mm.
Inakuwaje? Uko poa?
Safi fresh.
Bwana, tunazindua duka letu hapa.
Niko poa.
Mtu wa comment yako kuhusiana na duka na bei zake.
Bei ni nzuri kabisa, kila mtu anaweza kukidhi akanunua kiatu akapendeza kuliko huko mitaani wanauza viatu kuanzia 70,000, 80,000. Lakini kwa hapa 40,000 mwishoni ni nzuri.
Sawa, biashara ya Dodoma mnaonaje? Inakuwa sana au ni vile tu kuungaunga?
Inakuwa wala mabadiliko yanaonekana kabisa, viatu vinashuka bei kuliko zamani kwa maduka ni machache, kwa hiyo watu wanashindwa kukidhi nani kununua viatu.
Okay, unaona comment yetu kuhusiana na biashara kukua Dodoma?
Anaona vizuri kwa sababu ukiangalia Dodoma inavyokuwa hivi ni kama yani inaenda kuwa kabisa kama Dar, Mwanza, vitu kama hivyo.
Yeah.
Yes.
Okay, nyinyi ni wakazi wa hapa Dodoma?
Yeah, yes.
Mko proud na Dodoma?
Tupo vizuri.
Nini ambacho mnatamani kija Dodoma mnaona sehemu zingine?
Sasa nataka tuone pia maendeleo kama kule. So unaona mfano jiji letu la Dodoma hili. Yaani mjini ni hapa tu. Ukishatoka hapa basi yani.
Basi ikue na wafanyabiashara lazima wawe wengi.
Toka Dodoma ikue. Naam. Yes.
Na
Hata mwendo kasi hata hamna huku da. Tunapata tabu na madaladala tu nini mvua nini.
ile inaanza kukua, naona uwanja wa ndege na nini.
Inaendelea kukua.
Yeah, okay. Sawa, mimi nawashukuru sana washikaji.
Asante.
Wanya.
Fresh.
Unyama mwanangu.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.